Oh my goodness guys, it's Oga Obinna guys. You know, this guy amekuja online na kusema kuwa yani boch wake wenye amekuwa akiajiri kazi, they don't know how to cook. Yani amekuja na chapo pale akasema kuwa ameachisha nani wawili kazi na sasa huu ni watatu, anataka kumwachisha kazi cause yani hajui kupika vizuri. But mimi niko hapa kuambia about vyenye watu wanasema kwa mtandao, watu wanasema nini about all this guys, cause kila mtu ako na maoni yake. Like me guys, kitu ya kwanza maoni yangu, why didn't he hire a chef? Yani huu ni mtu mwenye ako na pesa, of which naona watu wengine wakisema kuwa hana kitu, wanasema kuwa ni maskini, but huyu mtu anafaa kuwa amehire someone who can cook, a chef, mtu mwenye anajua kupika vizuri. 'Cause ukweli ukiangalia huu ni celebrity mkubwa, ni celebrity mkubwa, ni mtu mwenye ako na followers wengi pale. Ukiangalia pale mahali kama YouTube ni mtu mwenye ako na followers wengi. Huu ni celebrity mkubwa Kenya. Oga Obinna ni mtu anajulikana na watu wengi. Why can't he hire at least akuwe na mtu akuwe na boch na pia akuwe na chef? Unaona? And let me tell you guys, it's really really sad cause kitu ya kwanza nasemanga, ukiona mtu ajui kitu, ukiona mtu ajui, usikuja kumtrendesha kwa mtandao ukisema venye ajui kupika and whatever. Kwanza mfunze, unaona, mfunze kupika. I wish tungeona hizo chapo za Oga Obinna, kwanza tuzione yeye mwenyewe akipika. And let me tell you guys, saa hizi watu wengi wanajiuliza, no wonder why this guy huwa haweki mabibi. Mkijua vizuri, mnajua tu vizuri that Oga Obinna, his background, yani huyu ni mtu mwenye ako na baby mama watatu. Ako na baby mama wa ule kijana mkubwa, ako na baby mama wa ule msichana mwingine amefuata huo kijana, na pia hao wasichana wawili wenye wako nyuma. So ako na baby mama watatu, na hata saa hizi hakuna baby mama mwenye anaishi na yeye, au ni watatu wameenda. How about mtu mwenye anamfanyia kazi ya nyumba? How about that boch? Au ni baby mama wameshindwa kuvumilia huu jamaa mwenye ako celebrity mkubwa hivyo. How about nani, si watu wenye wanamfanyia kazi? Huyu ni mtu mwenye even I don't know, sijui ukisikia tu amesema ati ameajiri wawili wakienda na sasa huyu ni watatu, I'm sure and I'm 100% sure kuwa yeye makosa hukuwa ni kwake, si kwa mtu mwingine, ni kwake, unaona. And let me tell you guys, watu wengine they don't understand. Unaona like huu nani hata akipika chakula like huu ni mtu mwenye anachoka sana. Oga Obinna ako na watoto wanne pale nyumbani. Hao watoto, huu msichana ndio anafanyia kazi, ndio anaosha, ndio anatumwa, ndio anafinya kila kitu, ndio anaoshea manguo, unaona. Alafu sasa akuje kusema ati oh, hajapika vizuri. Sometimes hata mtu akienda kupika kama chapo kama hizo ashachoka na kazi zenye ameshinda akifanya the whole day. Alafu mtu anakuja hapa anasema ati hajui kupika. Oga Obinna, kama ni chapo, Tafuta mtu mwenye anajua kupika chapo huko nje, unaambia msichana wako wa nyumba tayarisha tu kitoweo. Chapo tutanunua nje, unaona. But sio kukuja kusema ati oh, sijui boss wangu hajui kupika chapati, hata nimefuta mabosi watatu kazi. Sasa vituko mingi, vituko mingi na mushene mingi yenye haifai. I really, really respect Oga Obinna, but for this I can't support him hata kidogo. Ha? Kama ni kupika, kila mtu unaona like ukihire a boch, si ati una hire a cook ama una hire, if you want to hire mtu mwenye anapika chakula special, just hire a cook or a chef. Lipi la kusema? So kuna mmoja hapa anasema, "My opinion on the same, why can't he hire a chef and a cleaner? Oga Obinna style up. Oga Obinna style up." Mwingine amesema, "If he can't stay with one of his baby mamas, he can't stay with house help." Haizi kaa na wafanyikazi wa nyumba. This boy is young but he's talking sense.
Yeah, this jamaa anasema, amesema tu venye nimewaambia. Amesema kuwa Oga Obinna, if anataka mtu mwenye anapika vizuri, he had to hire a chef, mtu mwenye anajua kupika or a cook. Mwingine amesema I really love how Diana B does and will still remain my best. Mwingine amesema wangu takes care of my baby well, the rest huwa nina overlook. We are now 4 years together. Honorable Boch now rad ready, I thank God. Mwingine amesema si wife wake apike tuone. Obinna style up. Mwingine amesema he can learn from Bahatis. Mwingine amesema he is a celebrity, he need to take to have a chef and a cleaner in the same house. Mwingine amesema let tell them man, nobody wants to be poor. Thank you for speaking Rauda. Mwingine amesema call them house managers please. Mwingine amesema waitwe house manager. Mwingine amesema very true, if he want good food he could hire a chef. Mwingine amesema what is the meaning of having a wife in the house? Kumbe the guy is still premature. Mwingine amesema what his meaning of a boch. Boch ni mfanyikazi wa nyumba. Mwingine amesema and to add on hiyo chapo imepikwa na raisin flour ile ya keki. Mwingine amesema thanks bro, boss wangu hupika mwenyewe cause mimi humwambia sijui kupika. Mwingine amesema was it a must akule chapo? Remember kila mtu ameumbwa na talent yake. Mwingine amesema when you know your house manager hajui kupika certain food, just cook by yourself. Hapo nayo hiyo nayo imeingiana kabisa. Kama tu unajua vizuri haezi pika, why not? Why not cook yourself? Eh? Ama kitu tu rahisi, Ajiri mtu wa kupika, mpishi, mtu mwenye anajua kupika, unaona. Huyo bocha ako na kazi mingi pale kwa nyumba, unaona. Sometimes unajua the more umechoka, the more pia hiyo kazi. But ukileta mtu wa kupika, venye naonanga watu wengine wanafanya, Akina Diana Bahati. 'Cause si Oga Obinna ako na pesa, mbona asiajiri mtu wa kupika, ampikie chakula zenye anataka? Why not? Mwingine amesema think he doesn't know the difference between a nanny and a chef. Mwingine amesema I don't know what's going on. By the way, ebu angalia huo boch wake. Kitu ya kwanza ni nani anamwangalilia watoto. Kitu ya pili ni boch anamfanyia kazi ya usafi. He's a house manager, housemaid, anamfanyia usafi pale kwa nyumba. Na kitu ingine pia ndio mpishi anapika. Oga Obinna, please style up, style up. Hapo umetuangusha. Yani mi nakuonanga you are so so brilliant, but hapo for me, hapo umeanguka zote. Mwingine amesema Aki Obinna, surely style up, this is true. Yeah, so guys, much love, cheni tuonane. Oga Obinna, let him style up na wengine wenye wako tu kama yeye, 'cause najua tu kuna wengine, Oga Obinna hayuko peke yake, kuna wengine wako tu hivyo. May they style up guys. Kuwa na wakati mwema. Much love, take care and see you in the next video. Bye bye.